Njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji wa mji wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwenda kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda iliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nimekufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye, na alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidole na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyo mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Bwana asifiwe. So venye mmesikia, inamaanisha the way ile vitu mbaya umefanya, kila kitu umefanya yenye ijaenda na mapenzi ya Mungu, hapo hivyo Mungu anakuita, mtu Mungu anakujali. Kama wewe ni mwana wa Mungu. Praise God. Mungu anakuita siku ya leo. Kama hujaokoka uokoke. Kama hujasikia sauti yake leo uweze kusikia sauti yake. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni Mungu nimetumwa niwaambie. Siku ya leo utakuwa mwenye baraka, utakuwa mwenye, yani njia zako zitafunguliwa as long as that you have Christ in your life. Praise God. Siku ya leo, kama bado niko na hiyo the other story bado inasema the same. The venye yule mama alikuwa na 10 coins akapoteza moja, but zilibaki 9, lakini hizo 9 aliona ni kama hakuna kitu bila hiyo moja. So alitafuta hiyo moja mpaka akapata. Venye alipata alifurahi na alipanga sherehe na akafurahia na wenzake. Praise God. That is the way wakati utaokoka mbinguni, hivyo ndio kuko. Wamekupangia hiyo mambo yote, watakupangia sherehe kubwa, utakaribishwa na moyo mmoja. Bwana asifiwe. Siku ya leo wewe ndio umeitwa na Mungu. Kama uko hapo hujaipata Yesu maishani mwako, pastor ako hapa. Praise God. Hata mimi sikuwa nimeokoka, lakini sasa nimeokoka. Praise God. So kuna vitu mingi hapa hivi duniani tunafanya, kuna vitu mingi tunaona, kuna vitu mingi tunasikia, lakini kama ni vitu kuhusu Yesu unapaswa kusikia zaidi kuliko yenye unasikia duniani. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu ndo alileta hiyo ni kama part of temptation. Praise God. Kwa sababu ukiokoka obvious kutakuwa na venye kunakuwa na disadvantage ya kitu fulani. Praise God. Na advantages zake. Praise God. Yesu anawapenda nyi wote na anawaita kwake. Praise God. Sina mengi ya kusema, ni hiyo tu nilikuwa nimepanga leo, na Mungu awabariki.